Nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana. Sasa utalinganishaje na milima mikubwa kama milima Kilimanjaro? Mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai. Kwa hiyo kwa haya ya Ndugai na nini wala sina matatizo nayo, ila ya kudhalilisha muhimili ambaye anaendelea kuyafanya, hayo siwezi kuyaacha. Kwa sababu ni wajibu wangu kulinda muhimili huu kwa nguvu zangu zote. Nikiruhusu wabunge nyinyi kuwa mnadhalilisha muhimili, tutazuiaje Watanzania wengine kudhalilisha muhimili huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hili ni kosa la pili, na linaenda kwenye kamati ya maadili pia, la kudhalilisha muhimili kwa yale maandishi yake ya jana. Tutakwenda pamoja sambamba, mguu kwa mguu mpaka kitaeleweka. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Na naijua nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Bethlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua una umbali wake.
CCM oye!
Ibwa kabisa hadi.
Hebu achene Mheshimiwa Ndugai, hebu tulia.
Hapa ni hapo nakusaka. Hebu na usipige nani? Nipige makamera.